Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anam sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji na nyote mnafuatilia vipindi vyetu vya Nour Almustafa TV, tupo na mwendelezo wa kipindi chetu cha malezi na tabia za Kiislamu. Kama tulivyoona kipindi kilichotangulia, tulianza kuangalia haki au ni namna ya kuishi na wazazi wetu wawili, baba na mama, na pia tukaona baadhi ya fadhila zinazopatikana katika kuwatendea wema wazazi wawili hao. Leo ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea na utaratibu ule ule kuwatazama wazazi wawili na fadhila zinazopatikana kuwa nao wazazi wawili hao katika wema. Hadithi yetu ya leo imepokewa an Ata ibn Yasar. Ata ibn Yasar an Ibn Abbas radhiallahu anhu atahu rajulun. Ata ibn Yasar anasema amepokea kutoka kwa Ibn Abbas ya kwamba siku moja kuna kijana alimwendea Ibn Abbas radhiallahu anhu akamwambia, mimi inni khatabtu imra'atan faabat an tunkihani, ya kwamba mimi nilikwenda kumposa mwanamke akanikataa, akakataa kuolewa na mimi. Lakini baadaye akaenda mtu mwingine, akaenda akamposa mwanamke yule, akampenda, akamkubali. Sasa yule bwana anasema faghirtu alaiha faqataltuha, mimi nikapata wivu. Kwa nini mimi alinikataa, alipokwenda mwenzangu akamkubalia? Kwa hivyo mimi nikapata wivu, faqataltuha, nikaenda nikamuua yule mwanamke. Sasa anauliza kwa Ibn Abbas hapa, kishatenda jambo kubwa, kishatenda dhambi ya kuua, sasa majuto yanamjia. Na hivi ndivyo tunavyotakiwa tuwe, kwamba siku umeteleza, umejisahau, umefanya maasi, basi unatakiwa ujihesabu nafsi yako na urudi kwa Mola wako, utafute suluhu na Mola wako kwa kile ambacho maasi ambayo umeyafanya. Kwa hivyo akatoka yule bwana akaenda kwa Ibn Abbas akamwambia ile swala kwamba mimi nimemuua sasa yule mwanamke baada ya kunikataa na kukubali kuolewa na mwanamume mwingine. Akamwambia fahal li min tauba, hivyo mimi nina toba kweli? Nikitaka kuomba toba kwa Mola wangu nayo nafasi hiyo ya kusamehewa? Ibn Abbas akamuuliza hal ummuka hayyatun, mama yako yu hai? Mama yako yupo hai bado? Akamwambia la, ambaye mamangu keshafariki. Sasa Ibn Abbas nini akamwambia yule bwana, wala kwamba alipomuuliza mamako yu hai, akamwambia keshafariki, akamwambia basi tub ila Allah wa taqarrab ilayhi mastata'at, basi kilichobaki wewe rudi, tubu kwa Mola wako, jikurubishe kwa Mola wako kwa kadri utakavyoweza, lakini lazima urudi kwa Mola wako kwa kila namna ambayo utaweza kurudi kwa Mola wako huku ukiomba toba. Basi yule sahaba Ata ibn Yasar ambaye alipokea hii hadithi kutoka Ibn Abbas na ambaye alikuwepo, baadaye akamuuliza Ibn Abbas, kwa nini ukamuuliza uwepo wa mama yake kwamba yu hai au amefariki, na kwa sababu yeye katenda dhambi ya kuua, kuna alaka gani hapa? Kuna uhusiano gani kati ya uhai wa mama yake na yeye kutenda dhambi kama hiyo ya kuua bila sababu? Ibn Abbas radhiallahu anhu akamwambia, inni la a'lamu amalan aqrabu ila Allah azza wa jal min birri alwalida, hakika yangu mimi sijaona amali au tendo jema ambalo linamkurubisha mtu karibu na Allah, jambo ambalo linamkurubisha mtu karibu na Allah zaidi ya kumtendea wema mama. Ndio maana nikamuuliza mama yake yupo hai. Lau ingelikuwa mama yake yupo hai, la shaka basi angalimwambia nenda kamtendee wema mama yako, kamfanyie wema mama yako, halafu uombe toba. Kwa sababu kumtendea mema mama, kumfanyia wema mama ni jambo ambalo linakukurubisha zaidi kwa Allah, unakuwa upo karibu zaidi na Allah. Ina maana hata maombi yako pale, toba zako pale, Allah anaweza akazikubali kwa haraka na mara moja. Kwa hivyo hapa tunaona athari ya mama kwa mtoto, fadhila za mama kwa mtoto. Sisi tunapata umuhimu gani katika hadithi kama hii? Tunapata mafunzo gani katika hadithi kama hii? Lazima tujiulize, tushamkosea Allah kwa mambo mangapi? Toba yetu je, inakubaliwa haikubaliwi? Basi tujikurubishe kwa wazazi wetu, tujikurubishe kwa mama zetu. Kufanya vile maana ndio kujikurubisha kwa Allah, halafu tupeleke maombi kwa Allah ya madhambi yetu na tupeleke toba kwake, hasa inaweza ikawa kheri na Allah kukubali toba zetu. Tumalizie kipindi chetu kwa leo katika hadithi nyingine, an Abi Huraira radhiallahu anhu. Abu Huraira anasimulia, anasema ata rajulun nabiy Allah sallallahu alayhi wasallam, alikuja kijana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, yule kijana akasema, ma ta'muruni ya Rasulullah, nini unaniamrisha mimi? Qal birr ummuk. Thumma ada faqal birr ummuk. Thumma ada faqal birr ummuk. Thumma qala ar-rabi'a faqal birr ummuk. Thumma ada al-khamisa faqala birr abak. Huyu kijana alipokwenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, unaniamrisha nini? Unanihusia nini? Unaniambia nini? Maana ndio ilivyokuwa tabia ya maswahaba, hawakai ovyo ovyo, hasa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakitumia muda wao mwingi kujifunza kwake, kupata manufaa, elimu, nasaha na mambo mengine. Kwa hivyo alikuja sahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, nini unaniambia, nini unaniamrisha? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mtendee wema mama. Akamwambia tena kwa mara ya pili, mtendee wema mama. Kwa mara ya tatu akamwambia, mtendee wema mama. Kwa mara ya nne akarejea tena akamwambia, mtendee wema mama. Kwa mara ya tano akamwambia, mtendee wema baba yako. Ndugu zangu wa Kiislamu, namna nafasi ya mama ilivyokuwa na umuhimu katika maisha yetu. Wengi tunasumbuka na ukali wa maisha, lakini kumbe wengi wetu sababu ni wazazi wetu. Kwa hivyo kama wazazi wetu bado wangali hai, ndugu zangu wa Kiislamu, ni fursa adhim au fursa adhimatun jiddatun, tuitumie, turudi kwa wazazi wetu leo hii, tuelewane nao. Tunajua katika jamii fulani na fulani na fulani hasemi ni mama yake, fulani na fulani na fulani anamdharau mama yake, atachukua ushauri wa watu wa nje wa marafiki zake na kufanya kazi, ataacha ushauri na kumshauri na kuwa karibu na mama yake, na wakati mwingine akamtupia maneno mabaya kabisa. Ndugu zangu wa Kiislamu, hiyo sio tarbia ya Uislamu, hayo sio malezi, hiyo sio adabu ya Uislamu ambayo alikuja nayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tumwombe Allah tujalie katika wanaosikiliza kauli njema na kufanyia kazi matendo mema. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.